Masanja Television, we do gospel.
Nimepata bahati pia kukutana na moja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya comedy hapa nchini Tanzania. Mambo vipi bro?
Bwana poa poa, inakuwaje?
Wanamuita Kipupwe.
Kipupwe bacha ni kama kawaida.
Inakuwaje?
Fulu fulu baba.
Harakati zinasonga.
Mia mia mwanangu.
Kwa harakati hizi ambazo zinaendelea, wasanii kukutana na viongozi na vitu kama hivyo, vikao vingi, unahisi kuna mafanikio yoyote katika kile ambacho mnakifanya kama wasanii hapa nchini Tanzania?
Yeah, of course. Hii ni dalili moja ya ushindi kwa sababu wao ndo wanatuongoza na tukipata bahati ya kukutana nao hivi, kwa sababu si wengine sio wabunge, kwa tunavyokutana nao hivi na kuwa tunatoa yale ambayo yanatukabili changamoto na wao wanazipeleka bungeni kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sawa. Wewe unafanya comedy na comedy ni kitu ambacho watu wanakichukuliaga kawaida sana. Unahisi kwa movement ambazo zinaendelea, comedy itafikia pale ambapo watu ambao wanafanya serious walipofikia?
Ya, itafika kwa sababu ndo tunakoelekea huko. Hata sasa hivi ukienda kufanya research mtaani ukiwauliza watu kati ya comedy na serious wanaangalia nini, majibu utayapata. Kwa hiyo ndo tunaelekea huko kuzuri.
Wapi tunakwama kufika international levels, kwa sababu wote tunahitaji kufikia kule ambapo tunatamani wenzetu wamefika.
Mdogo mdogo tu, mambo mazuri hayahitaji haraka kwa sababu hadi hapa tulipofika tutafika hata huko pia. Kikubwa ni nia na mshikamano.
Sawa. Watu mtaani wanahoji sana kuhusiana na combination yako wewe, Tin White pamoja na Lingo. Na ni combination ambayo mara nyingi inakuwaga pamoja sana na vigumu kuwakuta mpo mmetengana na vitu kama hivyo. Kwa nini mmeamua kujichagua watatu na kufanya vitu vikubwa sana katika tasnia ya comedy?
Ni Mungu mwenyewe ndo ametuchagua kwa sababu wasanii tupo wengi, hata zamani tulivyoanza tukua hivyo. Kwa hiyo ni kitu kimeletwa na Mungu, kwa hiyo na sisi tumekipokea, mambo mengine yanaendelea.
Sawa, Madebe alisema neno hili moja kwamba comedy lazima iwe na script, na alisema waambieni kina Lingo kwamba wao wanaandika script katika comedy ambazo wanafanya. Ni kweli nyie mnazungumza tu lakini hamui na muongozo ambao unaongoza katika kufanya vile ambavyo mnafanya?
Madebe acha unafiki. Unajua unafiki sio mzuri. Alafu asijifanye kama yeye ndo muongeaji wa wasanii wote. Unajua kupata tuzo isimfanye yeye kwamba ndo kila kitu anakijua yeye, yani yeye ndo amesimama juu ya wasanii, si kitu kizuri, kitamfelisha. Aache mdomo afanye kazi. Mimi ushauri wangu ni huo kwa Madebe. Acha mdomo Madebe.
Sawa. Kuhusiana na nyie kutokuandika script katika movie zenu ama comedy zenu, ni kweli ama ni swala ambalo linazungumziwa tu?
Ni uongo kwa sababu ile ni sinema. Sinema lazima iandikwe. Sasa mtafanyaje kitu pasipo kuandika?
Watu wanaona mnazungumzaga sana, ni watu fulani kama mnajiachia sana katika kuigiza kwenu.
Ndo kwa sababu script tunaandika wenyewe, kwa hiyo tunajiandikia kile ambacho tunataka kukifanya.
Sawa, bwana umetisha sana.
Asante sana bwana.
Poa.